Leo hii sisi kama nchi population yetu ni watu milioni 61, si ndio? Mahitaji yetu ya chakula kama nchi ni tani milioni 15. Tani milioni 15. 2030 taifa hili litakuwa na watu karibu milioni 80. Sawa? Tutahitaji chakula zaidi ya metric tons milioni 20. 2050 tutakuwa zaidi ya watu milioni 100 hii nchi. Sijui tunaelewana? Tutahitaji chakula zaidi ya tani milioni 30 as a country. Kwa hiyo tunapozungumzia food security as a nation, agency hii ina jukumu la kutazama mipango yake mpaka 2050. We should not go and sit kuplan na management John, uibadilishe hii management. Ifikiri sio kusubiri ruzuku ya serikali kuanza kukimbia nayo kwenda kununua mahindi na kuyaweka ghalani. Mwaka huu tumefanya a very small trial na katibu mkuu na NFRA. Mmempa CPB mahindi, si ndio? Eh? Tumempa CPB mahindi kwa bei ya shilingi 700, bei ya ruzuku, si ndio? CPB anaenda kufanya milling. Anauza unga, tumemwambia auuze huo unga kwa bei isiyozidi 1500. Umeelewa? Lakini auze unga kwa bei isiyozidi 1000, maana yake tumeshiriki kwenye role ya kumsaidia mlaji. Tumefanya hili jaribio, nadhani nimemwaloketia tani 10,000, si ndio? Yes. Tunafanya jaribio hili tuone lita reflect vipi sokoni, lita behave vipi wapi kwenye soko. Sasa task ambayo nataka niwapeni management na bodi, ya kwanza ni lazima tufanye a comprehensive feasibility study and detailed design sisi ya namna gani tunaongeza our reserve capacity ya cereal kutoka tani 500,000 tunayokwenda nayo sasa tufike tani angalau milioni 3. There is no harm hivi kufikiri kwamba tutatengeneza infrastructure za kuhifadhi zaidi ya tani milioni 3. Tukichukua tani milioni 3, maana yake hiki ni chakula cha miezi 6 kwa nchi. Yani we should think kwamba siku moja kuna calamities kwenye nchi yetu. Kuna nini? Calamities. Kwa sababu swala la uhifadhi na swala la trading litafanywa na private sector. Sijui tumeelewana? Our role is to catalyze. Ndio jukumu letu. Lakini la pili ambalo nataka niwapeni jukumu ni lazima sasa NFRA imwashue mkulima soko. Imwashue mkulima soko. Yaani mkulima anapoenda shambani wa mahindi ama wa mpunga, ajue kabisa kwamba awe na contract inamwambia kabisa kwamba sisi tutayanunua mahindi yako ukivuna labda kwa shilingi kadhaa. Kwa hiyo huyu mkulima wakati anaenda shambani mwezi wa 10 ana mkataba wake na nani? Na NFRA. Kabisa kwamba lazima muanze kufanya hivi kama NFRA. Kuwe kuna future contracts between National Food Reserve Agency na farmers. Leo hii najua mnapoenda kununua mazao, si ndio? Si mnasambaa wenyewe mawilayani na mikoani. Umeelewa? Tafakarini tu. In terms of business model, the cost of administration ya sisi kusambaa nchi nzima kwenda kununua mahindi, sawa? Na mfumo tukitengeneza wa kuwa na mikataba na nani? Na aggregators, primary aggregators, wakulima na nini, which is more economical. Kwa sababu mkulima ukimpa mkataba atapata uhakika wa pembejeo, ataenda kwa financial institution watawapatia. Lakini jambo jingine ambalo nataka nimewaambia management. Sisi tumekuwa tukihifadhi nini? Mahindi na mtama, si ndio? Kidogo. Consumption behavior ya Watanzania inabadilika, si ndio jamani? Nchi yetu inakula mahindi kwa mwezi tani 500,000. Mchele tunakula tani 90,000.
Kama nchi. Sasa tunapotengeneza plani ya reserve ya chakula cha miezi 6, yani lazima tufike mahali sisi tuwe tuna uwezo wa kuwa na chakula cha miezi 6 kama nchi. At least. Kama BOT wanavyosema kwamba tuna forex equivalent to importation of X miezi kadhaa. Lazima sisi kama Food Reserve Agency tuwe tuna uwezo wa kureserve chakula. Na hii siku ya mwisho inapotengenezwa balance sheet ya nchi, wanavyoonyesha kwamba reserve yetu ya shilingi ya dola iko hii, tunaonyesha na reserve yetu ya nini? Ya chakula. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo ni lazima tutazame vitu vya namna hii. Lakini another important thing, National Food Reserve Agency aggregation model yetu, lazima tutazame region. Lazima tutazame region. Tunatazama region kwa nini? Tunatazama region ili kuwa facilitate private sector wetu kwenye kutrade. Leo hii ukimwambia mfanyabiashara anunue mahindi ya hifadhi tani milioni 2 ni cost kwake. Sijui tumeelewana? Lakini sisi tukisha kuwa na mikataba na wakulima na uwezo wetu wa kuhifadhi kwa mujibu wa sheria, tuna offload vyakula ambavyo vimekaa miezi mitatu, miaka mitatu, si ndio? Kwa hiyo tunaweza wa kuhifadhi chakula sisi tukawa tunatazama regional markets. Tunatazama regional markets. Technically tutakuwa tumemtengenezea mkulima soko la uhakika. Soko la uhakika. Yaani inatakiwa leo tunaenda kununua chakula mwaka huu mwezi wa ngapi tunaanza? Mwezi wa 5. Mnapoenda kununua mwezi wa 5 mlitakiwa mseme muwe tayari na mikataba na wakulima wenu. Mikataba na nani? Wakulima wenu. Kwamba hawa wakulima labda wakulima 20,000 au 100,000 tuna mikataba nao. Maana yake mkataba wako utamfinance mkulima, atapata hela ya mbolea, atapata hela ya kulimia, atapata hela ya mbegu, kwa sababu there is an assured market already. Leo hii nyinyi NFRA mkiwapa contract tu wafanyabiashara, mkawaambia kwamba sisi tutakodi maghala kwenu, sisi tutakodi maghala kwenu. Hata sasa hivi si mnakodi? Tutakodi maghala kwenu, wewe nijengee maghala ya standard hii, weka Njombe, weka Ruvuma, weka Nzega, weka Shinyanga, weka wapi, maghala yale yote yule mfanyabiashara ataenda kujenga yeye, wewe utakuwa ni mteja. Sijui tumeelewana? Inatupunguzia masuala ya kuwaza ndani ya bajeti kufanya infrastructure development zingine. Wewe unachohangaika ni kutafuta fedha za kujaza vyakula ndani ya hayo maghala. Sijui tunaelewana jamani? Ni lazima the Food Reserve Agency thinking na modeling yake ibadilike. Hamvunji sheria kwa sababu nyinyi mnahifadhi chakula, si ndio? Zamani ilikuwaga katibu mkuu ukisikia nini wanahifadhi chakula kwa ajili ya njaa. Hatuhifadhi chakula kwa ajili ya njaa. Sijui tumeelewana jamani? Tunahifadhi chakula kwa ajili ya kuprotect uchumi wetu. Sijui tumeelewana? Tunahifadhi chakula kwa ajili ya kutrade. Tunapoprotect uchumi ni pale ambapo tunaenda kununua bei za wakulima zinapoanguka. Tunapoenda kununua kwa bei nzuri, tumeprotect economy. Tuna protect economy pale ambapo bei za vyakula zikipanda, tunapofungulia ndani ya reserve kama mlivyofanya safari hii. Sijui tumeelewana? Tuna protect nini? Economy. Kwa hiyo ninachotaka niiombe bodi hii na management, one of the bigger target nayowapeni leo, I want us to kuhifadhi chakula at least cha miezi 6 katika nchi yetu. Because of the population growth ya nchi na dunia na Afrika, sawa, food will be the bigger business.
Sio tumbaku. Nanielewa? Lakini hata sasa hivi baada ya kufungua mipaka na kuanza kuexport chakula, mwaka huu our export value imegrow kutoka average ya dola laki milioni 800 to $1.2 million. The leading ni cereals, mazao ya nafaka, mchele, umenielewa? Lakini mazao ya chakula, yani mazao ya chakula, category ya chakula ndio ambayo imelead, not korosho, not pamba, not tumbaku, not kahawa. Yani ukiyachukua mazao ya chakula na mazao yanayoitwa traditional export crop, mazao ya chakula yana export value kubwa kwa ujumla wake kuliko mazao ya. Kwa hiyo that is the direction we want to go. Lakini lazima muanze planning leo ya kufikiria 2050 nchi hii itakuwa ina population ya watu zaidi ya milioni 100. Kwa hiyo our planning should start today. Hii nchi si walianza kuplani Mwalimu Nyerere jamani? Si ndio? Leo tunajenga Stiegler's Gorge. Aliplani nani? Nyerere. Inakuja kujengwa na Mama Samia. Umenielewa lakini? So all our agricultural plans sio leo. Tunafikiria 2030, tunafikiria 2050. Ambapo statistics zinaonyesha kwamba this world itakuwa ina watu zaidi ya bilioni 9.7. Sawa? Mahitaji ya chakula yatakuwa yameongezeka kwa zaidi ya 50%, wakati uwezo wa dunia kuzalisha utakuwa umepungua. Kwa hiyo atakaye survive ni yule aliyejipanga leo.